Hongera kwa ushindi. Kwani kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Mganyizi.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana dada.
Tuambie leo dakika 90 upande wako zilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa ushindi tulioupata. Lakini kipekee nitoe pongezi kwa wachezaji wa Simba kwa mapambano, ile chachu ya ushindi walioitaka, japo wapinzani wetu JKT walikuja kwa mipango mizuri kulingana na utimamu wa miili, utimamu wa mazoezi, lakini pia mipango ya kocha wao. Kocha alikuja kwa mipango ya kukaba, lakini kushambulia kwa mashambulizi ya haraka akiwa na mawinga pembeni wenye spidi. Lakini kulingana na nidhamu, kujituma kwa wachezaji wa Simba, hatimaye tumevuna tulichokivuna.
Wachezaji wa Simba kipindi cha kwanza ndani ya dakika 15 wameuwasha moto, baada ya hapo wakapoa. Hii ina maana gani kwa wana Simba?
Kwa wana Simba naweza nikasema hiyo ni mind game. Najua katika football, football is the game of mistake. Kuna muda unaweza ukaflop alafu ukapanda. Kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini kipindi cha pili kuna baadhi ya matatizo ambayo huwezi kuyakwepa kwenye mchezo. Kuna kuchoka, kuna nini. Kwa hiyo yote haya yanachangia mchezo kuonekana unashuka chini, lakini kiukweli tunawapongeza kwa ushindi waliopata, muhimu point 3. Tuna focus na mechi inayokuja. Kipekee imekuwa ni zawadi ya Christmas kwa mashabiki wa Simba.
Kuna namna ambavyo kocha tunaona amemwanzisha Nouma takriban dakika 80 na kuja kuingia Shabalala. Pengine imechangia kwa namna moja au nyingine Simba kukosa matokeo.
Hapana, sio kwamba inachangia kukosa matokeo. Unajua kocha ana mipango. Kocha katika uwanja wa mazoezi anaona huyu mchezaji namwanzisha vipi au unafanyaje. Kwa hiyo ni swala la kocha, liko ndani ya uwezo wa kocha kwamba aliona kwamba katika mechi hii ni mwanze Nouma ambaye ana uwezo wa kuflop, anapanda na kushuka.
Simba ametengeneza nafasi anashindwa kuscore. JKT waliwawini mahali gani kwa mtazamo wako ulivyotazama mpira?
Kwa mtazamo wangu JKT walikuja wametumia akili sana katika kukaba. Unajua unapokuwa na wachezaji wanaotumia akili kukaba na strikers kama hawawezi kusoma kwamba tayari tulishajulikana tucheze mfumo huu, inabidi kubadilisha namna ya mchezo. Kwa hiyo nawapongeza mabeki wa JKT, wamefanya kazi kubwa pamoja na golikipa amefanya saves nzuri, kuna save ya Ateba. Vitu kama hivyo ni kuwapongeza wachezaji, akili ya wachezaji na kujituma kwao.
Pengine golikipa amechangia kwa asilimia kubwa Simba kuto kupata goli la mapema.
Ya, amechangia, amefanya saves nyingi, lakini pia alikuwa akiwapanga mabeki wake namna gani wawazuie strikers wa Simba pamoja na viungo ili wasipate magoli mengi. Kwa hiyo nawapongeza JKT kwa hilo.
Mpanzu ameendelea gemu ya pili mfululizo baada ya kutoka kule Kaitaba. Sasa unazungumziaje kiwango chake ulivyotazama leo baada ya kucheza na kufanyiwa sabu?
Elie Mpanzu naweza nikamzungumzia kama ni professional player. Hii ni mechi yake ya pili. Kwa hiyo kadri unavyocheza, najua siku zote practice makes perfect. Unapokuwa unafanya mazoezi ya mara kwa mara, unacheza kwa mara, mara kwa mara, inakujengea wewe kuingia katika mfumo wa ligi na kuelewa ni namna gani ligi ichezwe au niwaelewe wachezaji wangu. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda. Elie Mpanzu atakuja kutoa matunda mazuri tunayotegemea na Simba.
Naye apewe muda.
Apewe muda, apewe muda.
Swala la kupewa muda imekuwa sasa ni kawaida katika vilabu vyetu hivi.
Ndio, hilo naweza nikasema kupewa muda ni swala la muhimu. Naweza nikakutolea mfano. Wachezaji waliokuja Tanzania tulikuwa na Miquissone. Miquissone alivyokuja alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza mchezo ambao hueleweki. Lakini kadri alivyoenda kuielewa ligi amekuja kuwa mchezaji bora na tegemezi kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa mechi ya pili hatuwezi tukasema kwamba Elie Mpanzu sio mchezaji au basi ni mchezaji hatari, hapana. Kadri mechi zinavyoendelea tunaendelea kumsoma na tutamtambua nani baada ya kuwa amekaa kwenye ligi wala acheze mechi 15 na kuendelea, tutajua na Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani.
Pengine na Mutale bado aendelee kupewa muda.
Mutale nadhani anahitaji counseling. Najua katika football kuna kipindi mchezaji anapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo ninachoweza naweza nikatoa rai kwa mashabiki wamuombee, lakini pia viongozi wa Simba waweze kuona ni kwa namna gani wanamuweka mchezaji katika kutoa tension ya mchezo. Najua Simba ni timu kubwa. Usipo perform na mashabiki wana kiu ya kuona mchezaji akiperform, basi kidogo ina let down mashabiki. Lakini ninachoamini Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, apewe muda, afanyiwe counseling. Akipata counseling nzuri atafanya vizuri zaidi.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.